Wavuvi wanaotumia nyavu ndogo kuvua samaki katika bwawa la Nyumba ya Mungu huko wilayani Mwanga wameonywa na kutakiwa kuacha tabia hiyo mara moja, kwani hawatavumiliwa tena. Onyo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira baada ya bwawa hilo kufungwa kwa takriban miezi 6 na kisha kufunguliwa mwezi Agosti mwaka huu kuruhusu wavuvi kuendelea na shughuli zao. Bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo ni mahususi kwa uzalishaji wa umeme wa nguvu ya maji hutumika pia katika shughuli za uvuvi hasa kwa wakazi wa wilaya za Moshi na Mwanga mkoani Kilimanjaro na Simanjiro mkoani Manyara. Mkuu huyo wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema kampeni zinazoendelea za kudhibiti uvuvi haramu zimewezesha kukamatwa kwa tani moja ya samaki wadogo waliovuliwa kinyume cha sheria.
Udhibiti wa uvuvi haramu unaanza kuwa tatizo sugu. Leo tunaonyesha aina hivi vifaranga vichache ambavyo vimevuliwa leo usiku, yani alfajiri, vimekamatwa leo alfajiri, kama ishara ya kusema hiyo ni aina ambayo hatutaki tena ionekane katika mipaka yetu na katika maeneo yetu yote ambayo yana uvuvi. Wananchi wenyewe walituahidi kwamba wao sasa watakuwa walinzi wa kila mmoja. Inakuwaje tena mmoja wao anaonekana au wawili watatu wanaonekana wakivua vitoto vya samaki? Kwa sababu bwawa letu lile halina dagaa, lenyewe halizalishi dagaa. Kwa hiyo ukimkamata samaki mdogo ni kwamba tu bado anasubiri umri wake wa kukua ndipo avuliwe. Wala sisi hatuwazuii kufanya biashara. Tunataka wafanye biashara, lakini wafanye biashara ya uhakika, wasubiri samaki wakue. Vifaa vya kuvulia samaki wachanga vyote tuliangamiza vilivyokuwepo siku ile. Wale ambao wana makokoro huko majumbani tulisema wananchi wanawajua, wawataje. Hata wengine walitajwa pale mbele ya kikao na wengine ni viongozi. Lakini bado asubuhi ya leo tumekamata gari na tumeona ni vizuri tuwaonyeshe hivi vifaranga vya samaki na ambavyo tumezuia kabisa visivuliwe, na kwamba wahusika sasa watakuwa chini ya vyombo vya sheria na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.